Msichana mwenye umri wa miaka 17 anaishi na familia yake mji mkuu wa Mogadishu kwenye kambi ya waliokoseshwa makazi ndani ya nchi. Anasema yeye ni mwathirika wa ukeketaji wanawake maarufu kama FGM, utamaduni wenye madhara ambao umeelezewa na Shirika la Afya Duniani kuwa ni uondoaji wa sehemu kidogo au yote kabisa ya uke wa mwanamke kwa sababu ambazo si za kiafya. Tangu afanyiwe utaratibu huu akiwa na umri wa miaka 12, ameishi na maumivu yasiyokwisha, matatizo ya afya pamoja na kiwewe.
Nimepitia maumivu mengi sana, nimepoteza damu kwa sababu ya kutokwa na damu nyingi, na nimeathiriwa na maambukizi ya mara kwa mara ambao bado yananipa kiwewe. Ni matumaini kuwa dada zangu hawatapitia maumivu ambayo mimi nimeyapitia.
FGM inaendelea nchini Somalia kwa sababu ya imani kwamba wasichana na wanawake ambao hawajakeketwa hawajatulia, si wasafi na kimwili hawahitajiki. Umoja wa Mataifa unasema asilimia 98 ya wasichana wa Kisomali na wanawake walio na umri kati ya miaka 15 na 49 wamepitia aina fulani ya FGM. Licha ya athari mbaya za kiafya, kuzungumzia kuhusu hili ni marufuku kulingana na utamaduni. Mkunga Shamsa Ali Mohamed alifanya ukeketaji zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini hivi sasa ni mmoja wa wanawake wengi wanaopigania kutokomezwa kwa utaratibu huu ambao anauita tohara. Idara ya Umoja wa Mataifa ya mfuko wa idadi ya watu UNFPA inapinga matumizi ya neno hili la tohara, ikielezea kwamba tohara kwa wanawake ni ukiukaji wa haki za binadamu na ni utaratibu tofauti kabisa na tohara wanayofanyiwa wanaume.
Gudniinka ee wax badanaa kusoo shaqeeyay.
Tulikuwa tukiwafanyia tohara wasichana wengi, lakini hivi sasa tumeuacha utaratibu huu tangu Ifrah Foundation itupatie mafunzo. Hivi sasa tunaongeza uelevu dhidi ya FGM kwa wale wanaoumiza wanawake na wasichana, na wengi wanapata shida wakati wa kujifungua kwa sababu ya utaratibu huu wenye maumivu.
Ifrah Foundation ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya kazi kutokomeza FGM nchini Somalia. Mwanzilishi wake ni mwanaharakati raia wa Somalia na Ireland, Ifrah Ahmed. Anasema taasisi yake inajihusisha na kuwashawishi mamia ya watu kuahidi kutotumia aina yoyote ya FGM.
Hatutaki kuonekana kuwa tunaingilia kati katika jamii. Kwa hiyo tunawapatia mafunzo viongozi wa kitamaduni na kidini na kuwaruhusu wao wenyewe kuanza mazungumzo na kujenga.
Taasisi nyingine inalenga kuhamasisha jamii pia kuachana na FGM. Mohamed Mursal, mtaalamu wa mipango katika UNFPA ambaye sasa anafanya kazi na sasa kwa pamoja wanafanya kazi hiyo.
As an organization, we are fighting to eradicate.
Tunapambana kutokomeza FGM nchini Somalia kwa kufanya kazi kwa karibu na serikali ya Somalia, hasa wizara ya masuala ya familia, kuja na muundo wa kisheria ambao utafanya FGM ni uhalifu nchini Somalia.
Ingawaje katiba ya Somalia inapinga FGM na kuielezea ni kitendo cha ukatili na kinadhalilisha, hakuna sheria iliyopo ambayo inaharamisha utaratibu huu. Wanaharakati dhidi ya FGM wanasema mpaka hilo litokee, wasichana na wanawake wataendelea kuathirika. Khadija Riami, VOA, Washington.